Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo la kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri. Agizo hilo litaanza Ijumaa tarehe 27 mwezi Machi hadi wakati atakapotangaza hatua nyingine. Kwa mujibu wa agizo hilo, watakaoruhusiwa kutoka nyumbani ni wale ambao wanatoa huduma muhimu zaidi. Stephen Letoo ni taarifa hiyo.
Kuanzia Ijumaa hii, amri ya kutotoka nje itaanza kutekelezwa.
That effective Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers being prohibited between these hours.
Tangu janga la CORONA litangazwe humu nchini, angalau mtu mmoja ameripotiwa kupona baada ya kukaa siku 12 katika hospitali ya Mbagathi.
Today we have registered our first patient who has fully recovered from this virus. This, fellow Kenyans, is a clear indication that we can and indeed will defeat this virus.
Hata hivyo, visa vitatu zaidi vimeripotiwa humu nchini na kufanya idadi kupanda hadi 28.
And today, we have received confirmation of an additional 3 cases, bringing our national tally to 28 confirmed cases.
Rais Kenyatta anasema ni juhudi ya Wakenya kuhakikisha kuwa wamefuata masharti ili kuepuka na virusi hivyo. Serikali inazidi kuwafuatilia na kuwafuata zaidi ya watu 600 wanaoshukiwa kutangamana na wagonjwa wa CORONA. Kuanzia usiku wa leo, hakuna ndege ya kimataifa itaruhusiwa kutoka au kuingia humu nchini katika juhudi za kukata minyororo ya uambukizaji kutoka nje.
Use hand sanitizers and soap, water for at least 20 seconds. To cover our noses and mouth when coughing and sneezing with tissue or flexed elbow. To avoid close contact with anyone with cold or flu-like symptoms.
Huku serikali ikizidi kutoa masharti zaidi kuepusha Wakenya dhidi ya virusi vya CORONA, sasa mpira upo mikononi mwa wananchi kuhakikisha kwamba wamezingatia masharti hayo ili kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi hivyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.